Biniyati alqabuli wa tamami kulla suli wa ila hadarati Muhammadil Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Ya Rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alayna tauba taghfir likulli hauba wastur lana al-awrati wa amin ar-rawati waghfir liwalidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wasailil khilani wa kulli dhi mahabba au jiratin au suhba wal muslimina ajma. Amin rabbi isma fadla wujudan minna la biktisabin minna bil Mustafa rasuli nahdha bikulli suli salla wa sallama rabbi alayhi adda alhabbi wa alihi wa sahbihi adada tashi suhbi walhamdulillahi fil bad'i wat tanahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea kukuleteeni kipindi chetu cha Daarul Maarif, kipindi ambacho huwajieni kila siku ya Ijumaa. Kwa hiyo leo tuko katika somo jinginelo, katika somo la fiqhi, katika somo la hadithi, somo ambalo ndilo linaendelea katika siku hii yetu hii ya leo. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kuwa la taqumu saa, hakitosimama kiyama, hatta yushraba alkhamru alaniya, mpaka inywewe pombe wazi wazi. Yaani kiyama hakitosimama mpaka kwanza watu wanywe pombe wazi wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema jambo hili, maswahaba wakashtuka, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna hadha lakainun ya Rasulallah, hivi jambo hili linaweza likatokea ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, watu wakanywa pombe waziwazi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ashaddu minhu sayakun, kwamba na baya zaidi kuliko ni hilo litatokea. Wacheni mtu kunywa pombe hadharani na watu wakamuona anakunywa pombe hadharani, lakini na baya zaidi kulikoni hilo litatokea.
Na kweli limetokea, utawakuta watu wanakwenda kuangalia mipira katika mabaa. Mtu anakwenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga katika baa, au utamkuta mtu Muislamu anakwenda kupumzika na anakwenda kukaa na anajiita kwamba anapoteza muda katika mabaa, bali utamkuta Muislamu anakwenda anakaa katika baa, yeye anakaa katika meza ambayo watu wanakunywa pombe, na yeye wale wanywaji wale wanasema, ah, huyu yeye pombe hanywi, hebu ngoja tumwagizie soda. Wanamwagizia soda anakunywa. Na Mtume kasema sallallahu alaihi wasallama, asiikae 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 mmoja wenu katika meza ambayo watu wanakunywa pombe. Sasa hebu angalia ndugu yangu Muislamu, pombe namna inavyonywewa wazi wazi, watu wanatembea wanakunywa viroba, wanatembea wanakunywa bia, wanatembea wanakunywa mpaka konyagi. Utakuta katika vipandwa ndani ya ndege watu wanakunywa wazi wazi, utakuta katika mabasi watu wanakunywa wazi wazi, bali mtu anaweza akatoa meza yake nje katika ukumbi wake, anaweka bia anakunywa mpaka anamaliza, na wala hahofu wala haoni aibu ya aina yoyote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hili la pombe. Hadithi hii ni ndefu, insha Allah tutaimaliza au tutaendelea na kuisoma kipande baada ya kipande wiki ijayo. Wabillahi tawfiq. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahadha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulun manun waghfir istur anta akrama man satar. Wa salatu llahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahabi al-masabih al-ghuraf. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.